Jinsi ya kutengeneza faili la VPN ya NapsternetV. Baada ya kudownload inakuonyesha hatua baada ya hatua namna ya kutengeneza faili. Ni simple sana. Ukiingia kwenye application haina mambo mengi, utakuta kuna home, kuna configs, kuna alama ya play. Utafungua browser yoyote unayoitumia, either ni Chrome, Opera, whatever, Safari. Mimi natumiaga sana Chrome. So acha nitafute Chrome alafu nikuonyeshe hapa. Na make sure una subscribe kwa sababu tunajaribu kadri ya uwezo wetu kukuletea video ambazo okay. Utaandika opentunnel.net at V2Ray kama nilivyoandika hapo. Kama vipi, pause, cheki vizuri. Ukiandika hilo neno, hiyo ni linki. Ukiandika hiyo linki itakupeleka direct sehemu yenye servers ambapo unatakiwa uchague servers. Hapa opentunnel.net at V2Ray. Na kitu kimoja hapa, hapo utakuta servers za 7 days, siku 7. Na kwa vile ni bure kutumia, unaweza kutumia siku 6 uka create lingine, ukatumia siku 6 uka create lingine. Na kwenye hizi servers zina speed kuliko za mwezi. Kama kwa mfano server hii ipo offline. Server hii iko offline kwa sababu inawezekana ipo kwenye maintenance. Kuna server zingine zinakuwa full, lakini ikiweka alama ya blue kama hivi, maana yake unaweza uka create. Speed ya server inaendana na nchi uliyochagua. Kuna baadhi ya nchi hazina speed sana. Kuna nchi kama USA zina speed, kuna nchi kama Ufaransa, nchi kama German, nchi kama Singapore. Kwa hiyo kama una create utaminya create account hapo, then itakupeleka sehemu ya ku create configuration file. Hii ndio website ambayo ni nzuri kwa ambao wanapenda kutumia Napsternet. Ina speed, server zake zina speed, japo ni za siku 7 lakini zina speed huwezi kulinganisha na zile za mwezi. Sometimes zinazingua hata kabla hujafika mwezi. Kama unavyoona hapo limit ni account 20, no 200 haituhusu, active for 7 days. Hapo opentunnel.net username, utaandika username yoyote unayoitaka, SNI au bug host, utaweka host ambayo unayo unaijua kabisa na function. So username utaandika lolote. Kwa mfano mimi huwa naminyaminya tu keyboard naandika ninavyotaka, na sometimes huwa naandika Vinei hapo kwenye username. Kwenye SNI bug host, hii ni host ambayo wengi wanakuwa na host ila hawajui namna gani ya kutumia Napsternet, wanatumia applications zingine na wanatamani kutumia Napsternet. Kama huna host, jaribu kuitafuta kwa sababu hata mimi sina. Utaandika host yako hapo. Host ni kama link ambayo inakusaidia kuperuzi bila bando. Yo, ukiandika hapo host utaandika www.home, utaandika kama .yahoo, kama .facebook, kama .freenet. Huo ni mfano. Hakuna sidhani kama kuna linki kama hii. Hapo utaweka host, acha niandike kwa mfano www.freenet.com. So una create hapo. Kinachokufanya uperuzi bila bando ni host utayoweka. Na kama host huna ni sawa na bure, lakini kama tu unataka kutumia kawaida, host sio lazima uweke. Uta create account, ita load hapo, utaletewa vitu kama hivi chini hapa. Aina mbili za faili, kuna hilo TLS config 443, kuna lingine ni HTTP. Tunadili na la kwanza hili ambalo ni TLS. Alafu hapa juu kwenye maneno mekundu imeandikwa kama itagoma inabidi allow secure uweke kwenye true, kwa sababu sometimes inakuwa ni false. Hivi hii ya chini achana nayo, nadili na TLS. Na TLS utaminya copy, itajikopi moja kwa moja kwenye clipboard. Kama hivi imeshajikopi hapo kwenye clipboard.
Sasa kinachofuata ni kwenda ku create file. Usikopi hayo maneno alafu ukaenda ukamtumia mtu ukamwambia ndo file, kwa sababu kama umeweka host pale ndio utaiona host na yeah. Configs, utaminya configs hapo, kisha no, what going on, utaminya configs kisha utaminya alama ya jumlisha hapo juu kwenye kona huko, kisha utaminya hapa kwenye import config from clipboard hapo namba 3, itakupeleka tena kwenye machaguzi mengine. Aina ya config unayoweka ni hapo ya kwanza. Na usisahau kuminya alama ya subscribe kama huja subscribe. Usisahau kuminya alama ya like kama umeipenda video au una appreciate. Configuration ndio hii. Na kama hujapenda video ruksa ku dislike, lakini make sure unagusa mara mbili ya button ya dislike ku make sure umegusa vizuri. Ukitaka kuedit unaminya jumlisha, kama allow secure ipo false utaweka true, lakini huku sio sehemu ya kudili nayo sana, kwa sababu sometimes huwa haihitaji kuchange hizo allow secure. Ukitaka kushare faili kwa mtu mwingine utaminya hiyo alama ya share, utaambiwa config file name, jina la configuration sio muhimu sana hapo, utaandika vyovyote kwa sababu tena utaambiwa kuimport faili mara nyingine, mara ya pili nitakuonyesha. Okay, kwa mfano unaweza kaandika 7 days night whatever. Hapa unaambiwa ukitaka faili umtumie mtu ambaye anatumia iOS, maana yake anatumia iPhone au iPad, utagusa sehemu ya kwanza, lakini kama Android utaachana napo, usiweke tick. Sehemu ya muhimu kuweka tick ni hapo chini ambapo una lock faili mtu asiweze kuliedit au kuangalia ndani ilipoje. So unaweza uka lock na password kama unataka. Kama unaweza unahitaji kuweka message, unahitaji kuweka au anatumia mtu mmoja, hapo unaweka message ambayo itaonekana ndani ya logs kule. Yeah, ukitaka liwe lina expire, lakini kwa sababu server zina expire ndani ya siku 7, kwa kuweka expire date sio muhimu sana. Ila kama unataka uweke li expire ndani ya muda mfupi zaidi ya siku kuliko siku 7, unataka liwe la wiki, siku moja, siku tatu, masaa, unaweza kuweka expire, then unaminya save. Ukiminya save utaambiwa andika jina la faili alafu save kwenye storage yako. Kwa unagundua unaandika jina sehemu hii tena. Ukiandika hapa jina unalisave faili, na kisha ukitaka umrushie mtu unamrushia hilo faili kama document hivi. Naona imecorrupt kwa sababu nimeminya back kwa kushtukiza, sio mbaya. Na mtu ambaye utamrushia hilo faili atatakiwa naye import, lakini ata import kama document file, afu atagusa alama ya play. Ataminya alama ya jumlisha hapa juu, no what, hapa ataminya hiyo alama. Ukishamrushia hilo faili atadonoa import NPV4 configuration file sehemu ya kwanza. Kisha akiminya hapo ataenda kuchagua hilo file, kama sisi ndo hilo la kwanza atalichagua, kisha atali import. So akiimport, umeona imegoma kwa sababu faili imecorrupt kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Akiimport atagusa faili liweke alama ya blue, kisha ataminya hii alama ya play hapo chini. Kama hivi unaona faili halina alama ya blue, maana yake sijali select. Kwa hiyo inabidi uliguse liwe na alama ya blue, then unaminya play.